Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Oh yes, tunafahamu kwamba bidada Wema Sepetu ni bidada ambaye katika suala la mahusiano kwake huwaga anapata utata sana, ama ni suala zito kidogo, kwa sababu amekuwa akiingia kwenye mahusiano na hayadumu. Of course unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau comment yako kutupisha chini ya video hii hapa. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo. Bana, Wema Sepetu ni mrembo ambaye tunafahamu amekuwa na misukosuko mingi sana, hususan katika masuala ya mahusiano na mapenzi. Hivi juzi kati tumeweza kuona katika ukurasa wake wa Instagram akiwaambia ama akiongea na mashabiki zake kuhusiana na ishu nzima ya kukonda ama kupungua na mwili wake. Hivi sasa tunaona amepungua, yani amejikondesha naweza nikasema. Na tunafahamu bidada Wema Sepetu hapo mwanzo alikuwa na umbo kubwa tofauti na hivi sasa, lakini hivi karibuni, namaanisha leo, ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba what you see is what you get, kile unachokiona ndicho unachokipata. Nadhani wote mtakuwa mmenielewa kitu gani ambacho nakimaanisha. Hicho ndo kitu ambacho alikiposti bidada Wema Sepetu. Ameposti nini? Aliposti picha ambazo tunaweza kusema amerudisha umbo lake la umisi. Bana, bidada Wema Sepetu naweza nikasema amekonda kiukweli. Sasa sijajua amekonda kwa ubaya ama amekonda kwa mazuri, namaanisha kwamba sijajua amekonda labda anaumwa ni ugonjwa au amejikondesha. Kwa sababu gani? Tunaona kabisa bidada Wema Sepetu juzi kati hivi alianza kuongea na kubishana na mashabiki zake kwamba watu wengi wanamwambia kwamba arudi katika umbo lake la zamani la unene, yani umbo kubwa, na wengine wanamtaka awe hivyo hivyo, yani awe mwembamba ndio anapendeza zaidi, na akasema kwamba mnyie mnapenda niwe katika umbo lipi, naye mwenyewe akashindwa kuchanganua na kuambia mashabiki zake, bana, mimi nataka kuwa mwembamba, ni umbo langu mimi nimelipenda ni kuwa mwembamba, nitawapa siri ya urembo na ishu kama zile pale. Na watu wengi wakachukulia kinamna nyingine, kinamna tofauti. Naweza nikasema tunafahamu kila mtu anakuwa na mawazo yake tofauti. Wewe unaiona namba 6, mimi naiona namba 9. Bana, wewe unachukuliaje umbo la bidada Wema Sepetu? Wewe unatoa comment gani? Hembu zungumza ama toa maoni yako. Usite kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, sasa leo pia tukamwona bidada Wema Sepetu katika ukurasa wake wa Instagram anaonekana amenogewa sana na penzi jipya, ambapo tunafahamu bidada Wema Sepetu alisema kwamba hivi sasa ana mpenzi wake mpya na hawezi kumtaja kwa sababu kuweka mahusiano public sio kitu cha msingi sana na sio kitu ambacho kwake hivi sasa anakizingatia. Katika ukurasa wake wa Instagram tumeona ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo ni iko black and white, naweza nikasema hii ni couple na ina maneno fulani hivi, na yeye mwenyewe katika sehemu ya comment section ama sehemu ya caption akaweza kuipa lyrics fulani hivi. Bana, katika picha hiyo black and white iliweza kuandika kwamba have you put a spell on me, afu ikaandikwa tena honey I am the spell, yani inamaanisha kwamba kuna kitu umeniwekea, na akajibiwa kwamba mimi ndio kitu. Yani tunaweza kusema kwamba spell kibongobongo wetu wanachukuliaga kwamba umeniendea kwa mganga ama kuna kitu ambacho umeniwekea, na akaweza kujibiwa kwamba mimi ndio hicho kitu ambacho unasema umewekewa. Hivyo ndivyo maana ya hiyo picha ambayo ni black and white. Of course nadhani wewe mwenyewe unajionea. Sasa katika caption bidada Wema Sepetu akaandika story of my life, yani story ya maisha yangu. Nadhani nimepata kile kitu ambacho ni sahihi na hatoweza kuniacha. Hakuna majonzi katika nafsi yangu kwa sababu anaonesha anaweza. Kweli yeye ndiyo Kampani yangu, naweza nikasema yeye ndio mpenzi wa kampani yangu, na anasema kwamba yeye ni zaidi ya mwanaume na ni zaidi ya mapenzi. Yeye ndo sababu ya mawingu kuwa ya blue, yeye ndo sababu ya mawingu kuzunguka ama kutembea. Tunafahamu mawingu ukiwa unatembea design fulani hivi kama yanatembea, na anasema kwa sababu ye nitakuwa pale kwake, yani kwa sababu nitakuwa pale atakaponihitaji na yeye ataweza kuwa mkweli daima. Bana, imeweza kuandikwa kwa Kiingereza na mimi nimeweza kutafsiria kwa Kiswahili. Hicho ndio kitu ambacho Bidada Wema Sepetu aliweza kuposti picha hiyo hapo na akaandika caption hiyo hapo, lakini watu wengi waliweza kumpa onyo na kusema kwamba design fulani hivi bidada huyo hapa amenogewa na mambo yameanza kuwa ya moto. Lakini ni kwamba bidada Wema Sepetu alisema hawezi kuweka mahusiano public. Je, hii sio public ama itafika mahala atanogewa zaidi na atamuonesha mpenzi wake mpya? Watu wameweza kumuonya bidada Wema Sepetu kuhusiana na mpenzi wake mpya na kumpa warning kwa sababu tunafahamu hajawahi kudumu katika mapenzi. Unamshauri nini bidada Wema Sepetu ama unachukuliaje bidada Wema Sepetu na mpenzi wake mpya? Usite kunifahamisha mimi ama usite kutufahamisha sisi hapa katika ukurasa wa Instagram. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, pia katika ukurasa wa Instagram unaweza kunifollow mimi hapa natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Unaweza kunipata pia Snapchat, Twitter, kote kwingineko kote huko natumia jina hilo hilo tu. Usite kutoa maoni yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa vyema sana. Kubonyeza kitu chekundu kilichoandikwa subscribe, itakuwa imekaa kizazi sana, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Bana, mimi napenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.